Tumeweza kufikisha. Bwana Yesu asifiwe. We, niseme ama nisubiri baada ya neno? Niseme. Tutasindikiza. Eh? We. Niseme ama ni tungoje neno alafu ndio niseme? Hii ya wanakamati lakini. Niseme, wangapi wanasema niseme? Mko kidogo. Wangapi wanasema niseme baada ya neno? Baada ya neno. Wangapi wanasema baada ya neno? Baada ya neno ndio niseme zote, si ndio? Haya, wacha hii bahasha ikae hapa. Okay. Haya, simama tuna miguu ya kutuamini Mungu, tuende katika neno. Nitafundisha kwa ufupi, alafu nitapeana nafasi. Amini Mungu, funga tu macho yako tunapo katika maombi. Baba mbinguni, katika jina la Yesu ninakuabudu na kutukuza mfalme mbele zako na nyenyekea nikisema hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya wakati huu Mwenyezi Mungu, tunapozama na kunyenyekea chini ya uwepo wako kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni uzima, ni nguvu, ni uhai katika maisha yetu. Mfalme, libariki ukinitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako, kwa maisha yangu na hata kwa ajili ya maisha ya watoto wako hawa. Neno hili litimize makusudi yako kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante maana wewe ni Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Unaweza ukachukua Biblia yako ukaenda pamoja nami tu. Nataka niongee topic moja, lakini niongee vipengele vitatu katika hiyo topic moja. Niongee vipengele vitatu. Neno hili ni ushauri tu kwa ajili yetu. Ni ushauri kwa ajili yetu. Mbali ya kwamba ni neno, lakini neno nalo pia huwa ushauri, na likashauri mtu likamfanya mtu akaweza maisha yake yakafunguka kupitia kwa ushauri wa neno la Mungu aliye hai. Asifiwe Yesu. Nataka niweze kuongea, main topic ni kuhusu nabii. Nabii, yani prophet. Na katika topic ya kuhusu nabii tuongea tu mambo matatu kuhusu huyo nabii: kutambua nabii, kuwa na nabii maishani na maisha ya nabii. Lakini topic ni nabii. Naomba sasa tuondoke kwenye mchango, maana tunangojea mahesabu, si ndio? Turudi kwa neno sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu nabii na nitaongea mambo matatu. Number 1 ni kutambua nabii. Number 2 ni kuwa na nabii maishani. Number 3 ni maisha ya nabii, maisha yake huyo nabii. Unapotazama mtu anaitwa nabii, Bwana Yesu asifiwe. Unapotazama mtu anaitwa nabii, tukija kwenye maandiko tutazame mtu anaitwa nabii, tunaona kwamba nabii kwa Mungu aliye hai, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kuendea Ufunuo, unamtazama nabii ya kwamba Mungu katika pendekezo lake la uongozi wa utawala chini ya jua, Mungu alitamani na alitaka na aliagiza ya kwamba watu waongozwe na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitaka watu waongozwe na nabii, sio wafalme. Alipo Yesu. Sasa unaona kunayo sababu Mungu alitaka wana wa Israeli waongozwe na nabii. Ndiposa tunaona kwamba ukimtazama nabii alikuja wapi, kuanzia kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Unaona wakati Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli Misri, hakutuma mfalme, alituma na nani? Nabii. Akaenda kuwatoa wana wa Israeli pale Misri, akawatoa mikononi mwa utumwa, mtu huyu ambaye ni nabii. Mungu alimtokea Musa kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3, ukiendelea mbele unaona alimtokea akasema, ni mimi Mungu wa Ibrahimu na Isaka, na nimeyaona mateso ya watu wangu, Na nimesikia kilio chao. Akaweza kujieleza kwa Musa na akamtuma nabii huyu Musa aende Misri akawe ukombozi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, alipokuja Musa kutawala kuenda, tunaona baada ya Musa kutawala alikuja akaingia kina Joshua na Kalebu wakatawala, walikuwa ni manabii. Baada ya hayo akina Joshua na Kalebu kuongoza, walikuja waamuzi wakaongoza, ambao bado walikuwa wanatawala katika mwongozo wa Mungu kama manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akaja bado Mungu akamteua Samueli akiwa kwenye nyumba ya Eli, akamuita mtoto huyu katika njia ya kwamba awe nabii kwa wana wa Israeli. Yaani unaposoma maandiko unamtazama nabii. Mungu alipendezwa ya kwamba watu watawaliwe na nabii. Na kwenye mambo haya matatu naongea tu kwa haraka haraka, takufunza na tutaona mtazamo mzuri wa kuwa na nabii. Yaani ni sawa na umuhimu wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu alitamani na alipanga ya kwamba watu watawaliwe na nabii. Ndiposa unaona wakati wana wa Israeli wakitaka kutawaliwa na mfalme, Mungu hakupendezwa, lakini akamwambia Samueli, akamwambia tu vizuri ya kwamba watu hawa hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Kwa sababu gani? Walikuwa wametaka kuongozwa na mfalme kama mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jambo hili halikumuridhisha Mungu, ndio maana Mungu akaamua Sauli akapishwe kwa chupa. Mungu hakuwa ametaka waongozwe na wafalme, na ndio maana utawala wa Sauli haukuwa utawala mzuri. Aliwaua wa Gibeoni wote akawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitaka watawaliwe na nabii, na Mungu akawaachia wafalme. Kwa nini Mungu alitaka wana wa Israeli waongozwe na nabii? Watu wengi wamekosa kuelewa nabii na wamekosa kuelewa umuhimu wa nabii, lakini Mungu anajua, na ndio maana hata leo kila nchi haikosi nabii ambaye ni mkubwa katika hiyo nchi, atasikika hiyo nchi nzima. Kila taifa halikosi nabii wa Mungu aliyeteuliwa kwa ajili ya hilo taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ufunuo ambao Mungu anaufunua, ambao huwa analeta nabii kwa nguvu zake, anamvika roho yake ndani yake, anakuja katika ukombozi fulani wa watu kukombolewa kupitia kwa injili ambayo atampa. Huwa ni Mungu ameweza kumleta yule nabii kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa ndivyo anavyopendezwa. Kwa sababu gani? Nabii sio mfalme. Ibrahimu sivyo venye alikuwa Musa, venye alikuwa Ibrahimu sivyo venye alikuwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme waliishi kwenye kunaitwaje kule ikulu. Manabii waliishi milimani. Wafalme walioa mke zaidi ya mmoja, lakini nabii alioa mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Nabii ni mtu ama ni kinywa cha Mungu ambaye anakuja anapambana na vitu rohoni. Naomba nitengenezee microphone. Asifiwe Yesu. Nabii anakuja kwa ufahamu fulani ambao uko zaidi ya ufahamu wa mwanadamu, akitatua mambo ambayo yamefichika na wanadamu hawawezi kuyaona. Yeye anakuja anayaona katika roho, kwa sababu nabii haoni na macho haya, anaona rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunapoanza katika pointi ya kwanza kutambua nabii, lakini kwa kabla hapo kwanza mutambue nabii, ama nabii ni umjue anakuja kwa malengo gani. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anakuja kwa kutumwa na Mungu. Anaweza akaja kwa familia yenu. Kwa kila familia hakukosekani mtu mmoja anapangwa na Mungu kama mwokozi, tunaweza tukamwita nabii. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa uwezo aidha wa kiroho Ama apewe uwezo wa kifedha, yaani kupata kazi nzuri kubwa ili aokoe wenzake. Amepangwa na Mungu kama mwokozi wa hiyo familia. Ikiwa familia yenu hakuna hata mmoja ambaye anaweza akasaidia wenzake, kuna uchawi ulifanywa, si kitu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba microphone jamani, ama msikie kwa hapa. Nigeuzeni nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila familia huwa kunateuliwa mtu ambaye anateuliwa kiroho ama katika kimapato, anapewa uwezo kushinda wale wenzake wote ili awe kama nabii. Na ndio maana katika familia ile ambao alikuwa Yusufu, yeye katika wana wote, yeye ndo aliona ya kwamba atakuwa mtu mkubwa, na akawa mtu mkubwa kweli kwa ajili ya kuokoa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Amen. Fungua nami kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili tuone kutambua nabii. Twende tu moja kwa moja pale kutambua nabii. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 22. Kutambua nabii. Maandiko yanasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Nakuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumwita, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa kamanda wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie maneno mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutazame mahali hapa kwa ufupi, tupate pointi hizi tatu ambazo zinatuongelesha hapa. Tunaona mtu huyu katika kusimama kwenye pointi ya kwanza kuhusu kutambua nabii. Kutambua nabii. Tunaona mama huyu alikuwa na cheo na alikuwa ni mtu ambaye ameolewa na mume wake, lakini ni mzee na hajajaliwa kupata mtoto. Na akaona mtu akipita pale, na alivyokuwa akipita akaona amsurutishe. Na kabla ya kumsurutisha huyu mtu lazima alimtazama. Lakini kwa ajili ya maandiko yanasema alimsurutisha na baadaye akamtazama. Alipomtazama akamwona huyu mtu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamfuata mumewe akamwambia ya kwamba naomba tafadhali, mtu huyu anayepita kwetu siku baada ya siku, naona mtu huyu ni mtu wa Mungu mtakatifu. Akamwambia, nakuomba tumtengenezee chumba ili anapopita aingie na kulala hapo. Mumewe akaliridhia jambo hili, wakamtengenezea chumba. Lakini alimuona kwamba mtu huyu ni mtu wa Mungu na Mungu alimsababisha apite na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akapewa uwezo wa kumuona na akamjengea rumu pale vizuri. Tunaona mtu wa Mungu wakati ilipotimia huduma yake anataka kuondoka, Akiwa na mtumishi wake, akauliza atendewe nini huyu mtu? Je, aombewe kazi kwa mfalme? Hebu nenda kamwite aje. Alipokuja kusikia maneno haya akasema, la hasha, bwana wangu, mimi ni mtu ninakaa, nina uwezo. Na mtu huyu kweli alikuwa na uwezo kulingana na maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Gehazi akasema, mtu wa Mungu, mtu huyu hana mwana. Akaambiwa nenda ukamwite aje, maana alikuwa amekwisha kutoweka. Alipokuja tu anafika hapo karibu, mtu wa Mungu akamwambia, tazama, panapo mwakani kama huu utakumbatia mtoto. Asifiwe Yesu. Na huyu mtu ambaye ni mwanamke Mshunami, mwanamke akasema, la hasha, bwana wangu, usiniapie uongo, na wewe ni mtu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akanyamaza kimya, amekwisha kuangusha bomu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema inapofika mwakani, wakati huo huo akapata mimba na akazaa mtoto wa kiume sawa sawa na neno la Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea bado hapo, alafu ndio nikuje tukueleze vizuri. Tunaona mtoto yule bado alikuwa akakuwa mpaka mwisho akawa mkubwa, mvulana barobaro, akawa ameshikamana na mzazi wake babake, wakifanya shughuli mbalimbali. Ghafla zile roho za utasa zilizomwachilia yule mwanamke Mshunami wakati ule wa utasa wake mpaka akazaa, zikamfuata tena mtoto, zikampiga na ugonjwa wa kichwa, akaumwa na kichwa mpaka mwisho mtoto akafa. Yule mama Mshunami bado akamfuata bwanake akamwambia, naomba unipatie mtendakazi tafadhali na farasi, nimwendee yule mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimwendee mtu wa Mungu kabla mwandamo wa jua. Akaanza kutandika farasi wake, akamfuata mlimani, akaenda mlimani. Maandiko inasema Elisha akamwona akija kwa mbali yule mama, akamwambia Gehazi, Mungu amenificha jambo hili, hebu nenda kamlaki. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kulakiwa yule mama akaja mara hiyo hiyo akaanguka miguuni kwa Elisha akilia machozi na kulia mtoto wake amefariki, akimusihi mtu wa Mungu waende wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu akamwambia Gehazi ya kwamba chukua fimbo hii maharaka ukamwekee mtoto naye ataamka, kama nilivyotangulia kufundisha wakati ule. Gehazi akachukua fimbo kama fimbo, akaenda nayo vile kawaida, akibwaga, hakuna kitu kilichofanyika. Lakini huyu mtu wa Mungu wakati Gehazi akitangulia, huyu mama Mshunami alikuwa amemusihi Elisha waende nyuma polepole wakati Gehazi akienda. Na Gehazi alipewa masharti, akaambiwa ukimpisha mtu usimsalimie, na atakaye kusalimia usimjibu. Bwana Yesu asifiwe. Alifaulu hayo yote, lakini kwenye kuangusha fimbo haikufanya muujiza. Lakini nyuma mtu wa Mungu akawa anaenda akiwa ako na yule mama Mshunami, wanaenda wote. Alipofika pale akaona muujiza haukutendeka, akajinyosha kwa mtoto na akaita roho ya mtoto, na mtoto akapiga chafya akaamka, akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunaona pointi hizi tatu kuweza kutambua nabii. Mama huyu alimtazama akajua huyu nabii, akamuhifadhi kama Obadia wakati wa Jezebeli akiwaua manabii, akamuhifadhi maana alimuona huyu ni nabii. Alipomuhifadhi katika hifadhi lile la wema, mafuta ya nabii yakaanza kuchemka kwa shukurani ya lile tendo ambalo ameweza kutendewa. Akasema atendewe nini? Akatamkiwa na nabii, akakupatia muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatambua nabii, maana manabii wanakuja na kila kuchao wanakuja, na wanakuja kwa sababu wanakuja kwa misheni fulani, alafu zikisha misheni za fulani za Mungu wanaondolewa, wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Naomba kila mmoja nitazame mimi huku. Asifiwe Yesu. Mshawahi ona mchungaji mwingine amevaa madera kama haya? Nguo zina msalaba. Mshawahi ona mahali? Asifiwe Yesu. Wangapi washaona mahali staili hii ya mavazi kwa pastor fulani ya misalaba hivi? Wangapi washaona ambayo ina msalaba, ina dunia hapo, staili hii ambayo iko? Ushaona mfano mahali fulani? Ushaona kwa nani? Ezekiel.
Ina staili hii ilivyo hivi. Eh? Nilikuwa nafikiria utasema Benny Hinn, niseme kweli ana koti moja liko na msalaba mmoja halina hii, lakini si staili hii. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia mfano tu huo vizuri. Wangapi waliwahi kumwona Bishop Mrima? Hamkuwahi kumwona Bishop Mrima, mhubiri aliyevuma Kenya enzi zile za Moi, ambaye kufa kwake, alipokufa hapa Coast hapa, Moi aliambia Wakosti, mumulete akiwa mzima huyu, asije akawa amekufa. Maana alivuma Kenya nzima, alikuwa na staili yake fulani. Naongea kuhusu kutambua nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alipewa uwezo wa kupita kwenye mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami akapewa uwezo wa kumtambua huyu mtu ni mtu wa Mungu. Alipewa uwezo mwanamke Mshunami kama Petero ambaye alipewa uwezo wa kutambua aliye naye. Watu wengi wamepotoka leo kwa sababu ya kutotambua aliye naye ni nani. Asifiwe Yesu. Watu wamepotoka leo kwa sababu wamekosa kutambua huyu niliye naye ni nani. Halikwe Masihi. Watu wamepitwa na miujiza kwa sababu ya kukosa kutambua huyu ni nani. Ni jambo muhimu lilikuwa na Petro, akamwambia Yesu Kristo, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini wengine walimuita nabii Eliya, wengine wakamuita nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akamtambua. Kila mmoja na macho hapa, lakini kwenye kuona kunavyo kila mmoja anavyoona. Kuna vile unaona wewe mwingine haoni. Asifiwe Yesu. Kuna vile unavyoona mwingine haoni vyenye unavyoona wewe. Kila mmoja anavyo anavyoona. Lakini tukifika kwenye kutambua nabii, ni muhimu Bwana akupe macho ya kuona sawasawa ili utambue nabii. Asifiwe Yesu. Kuna wengine manabii wanakuja kwenu mnawafukuza. Utajua baadaye, oh, kumbe alikuwa ni nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua nabii huyu alimtambua na akamuhifadhi kama Obadia, na jambo hili likamwacha akapata muujiza. Manabii hubeba mafuta ambayo hakuna mtu mwingine ako nayo na hayafanani na nabii mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wanabeba anointing ambayo haifanani na mtu na wana nguvu ambazo hazifanani na mwingine, na wanakuja kwa malengo. Ukisikia mwimbaji mmoja alisema, waliopewa neema walikataa neema. Hii wimbo alikuwa na ufunuo. Nabii akija anakuja kama neema. Sema neema. Asifiwe Yesu. Yuaja kama neema. Kutambua Bwana akusaidie. Kutotambua utajipata umechelewa, umepitwa. Halikwe Yesu. Wanakuja kwa malengo na makusudi, na wakija wanakuja kwa watu waliotumwa na kukusudiwa kwa ajili ya huyo nabii, wafunguliwe kwa huyo. Mnanipata vizuri hapo? Si wote walipangwa watafunguliwa na huyo nabii, lakini kunao waliopangwa watafunguliwa na huyo nabii. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mtu mmoja akanambia, "Pastor, kanisa lako liko wapi?" Nikamwambia kanisa langu liko Mtwapa kwa Mavitwa pale uwanjani. Akamaka, kwa Mavitwa. Nikamwambia kwa Mavitwa uwanjani. Una miaka mingapi hapo? Ama una miezi mingapi? Una miezi mingapi? Nikamwambia sina miezi, nina miaka 3 na nusu sasa. Akanipa mkono akaniambia chukua mkono. Nitapanga nikuje hilo kanisa. Kamuuliza kwa nini? Akanambia huo mji ulinishinda. Asifiwe Yesu. Akasema huo mji ulinishinda, nilikuja zungushwa miezi 3. Nikahepa nikaenda. Nilipambana na ukuta. Sijui wewe kunaendaje kwa huduma, maana nishasikia shuhuda. Nikamwambia kila nabii anaitwa mahali kulingana na makusudi ya Mungu. Kila nabii analetwa mahali. Kila kichwa cha nabii kinapelekwa mahali kulingana na vichwa vya wachawi walivyo, wanapelekewa nabii kulingana na vichwa vyao. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Wakiwa wanawanga sana usiku usiku, wanaroga mpaka mchana, wanapelekewa nabii wa kupaa mchana na usiku, wapambane na yeye. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Halipa Yesu.
Yaani Mungu hapigi mahesabu makosa, anapiga mahesabu sawa sawa. Sasa ole watu wasipotambua nabii, ole watu wasipotambua nabii. Hasifiwe Yesu. Anakuja amalize kazi aliyopewa, lakini ole watu wasiotambua nabii. Ingawa Mungu atakuja wajulisha kwamba alikuwa nabii. Kutambua nabii. Maandiko alisema jifundisheni kukaribisha, maana wengine walikaribisha malaika. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wanakuja kwako, wanaletwa kwa upendo wako. Mwambie mwenzako wanakuja kwa upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa upendo wa Mungu juu yako wanaletwa ili kutatua shida fulani. Asifiwe Yesu. Ukipiga mahesabu hapa ndani ya kanisa, kama kuna washirika kwa Mavitto hapa, kama wamezidi, aidha ni wawili ama mmoja. Ni wangapi ambao wanaishi hapa kwa Mavitto? Wanyoshe mkono ambao wanaishi hapa kwa Mavitto. Musemani peke yake. Alipo Yesu. Unaona nabii alivyo katika mji. Anapelekwa mahali na hapo mahali watu hawaokoki, lakini watu wanafuata injili hapo mahali. Asifiwe Yesu. Nabii, kutambua nabii analetwa kama ofa, sema ofa. Analetwa kama ofa kwa watu na kwa mji, na akija hapo anakuja kwa sababu patabadilishwa hapo mahali. Tunamwona Elisha, huyu huyu Elisha akiwa kwenye mji wa Yeriko. Ulikuwa umelaniwa na Joshua ule mji wa Yeriko, na ile laana ikaenda mpaka ikawa mji unazaa mapooza. Wana wa manabii wakamfuata nani? Nabii Elisha. Nabii Elisha alipopata malalamishi, akachukua chumvi na kwenye kibakuli kipya, akaenda kwenye chemichemi ya maji, akang'oa laana ya huo mji ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ana uwezo wa kung'oa mpaka laana uliolaniwa na wazazi wako. Ana uwezo wa kung'oa akatupa na ukapata baraka ukaenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtambua nabii lazima utapata thawabu ya nabii. Unapompa kikombe nabii lazima utapata thawabu ya nabii. Asifiwe Yesu. Sihubiri hapa kujipigia debe, nafundisha kuhusu nabii alivyo. Yuaja kwako kwa sababu, maana usije mwingine akasema pasta anajipigia debe. Hapana, nafundisha kuhusu nabii. Bwana Yesu asifiwe. Nabii alifanya kutamka, si kuomba tu. Manabii mpaka kutamka hutamka. Alikuwepo jemedari Naamani, ana nguvu vizuri, ni mzuri wa vita, amewapa Washami ushindi, lakini alikuwa na ukoma. Alitafuta mwisho akashindwa, akaambiwa na yaya ya kwamba enda kule, kuna nabii wa Mungu atakutabiria. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda akaenda akatabiriwa, akaambiwa nenda ukanawe mto Jordani mara 7 nawe utatakasika. Akaenda akafanya kama nabii alivyosema. Alivyofanya hivyo alitakasika kabla afikishe mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Nabii kumtambua. Heri mtu ufunguliwe macho utambue nabii. Namba 2, kuwa na nabii maishani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu uwe na nabii. Kuna mambo wazazi wako husimama kwa kuamulia babako na mamako, na kuna mambo ambayo babako na mamako hawezi kuyatatua kwako, yanahusiana na nabii, ndo asimame hapo ndo yatendeke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani narejelea tena, kuna mambo wazazi wako wanaweza wakafanya wakamaliza vizuri, lakini kuna mambo wakashindwa kuyafanya, na hayo mambo ndo ambayo nabii husimama kwa hayo. Na nipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwenye kitabu kile cha Wafalme ile ile wa pili 4:38 na mpaka 41. Waliondoka na nabii wakaenda na yeye. Walipoenda naye kwenye kukata miti, wakiwa naye walimwambia twende sote. Walipoenda naye makosa yakafanyika kwa mtu mmoja aliyekuwa amefanya kuomba shoka la kukatia ile miti. Pale mahali alipokuwa anakata miti ukawa kuna mto na ulikuwa uko ndani ule mto. Katika kukata kwake shoka likavunjika likaingia ndani ya ule mto. Akaanza kulia akisema, ole wangu mimi na nimefanya kuazimiwa shoka hili. Wakati akilia na kugua vile, Elisha akamwambia, nionyeshe limeanguka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Alipoonyeshwa akakata kijiti yule nabii wa Mungu akakitupa mahali kwenye limeanguka lile shoka. Alipotupa pale tu, maandiko yanasema shoka lilivutwa na nguvu katika kile kijiti likaolea juu, akalichukua akampatia, akawa amepata suluhu. Kwa sababu gani? Alikuwa anatembea na nani? Na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hivi leo kuna watu hawajaokoka, lakini wanajua madhabahu ya Mungu ilivyo. Wanatoa dhabihu zao kwa madhabahu, wanasimama maisha yao yakiamuliwa na madhabahu, maana wanajua umuhimu wa kuwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na nabii, namba 1, unapomtambua, na si kumtambua tu kwa mabaya peke yake, maana wengi hutambua nabii kwa mabaya peke yake. Asifiwe Yesu. Lakini kwa mema hawamtambui, lakini kwa mabaya utamtambua yote. Naona mambo yashaanza kubadilika, wengine wanaanza kuangalia kando. Angalieni huko madhabahuni. Asifiwe Yesu. Akitenda Bwana, haleluya, Bwana ashaenda. Lakini wanasahau. Lakini kwa yale mabaya akianza, pastor, haya mambo yanahitaji pastor. Asifiwe Yesu. Alikwe Yesu. Nabii mtambue kwa mema na mabaya, mtambue, ndio nguvu zake zitafanya kazi vizuri. Injili ifikie mtu. Asifiwe Yesu. Kuwa na nabii maishani. Kuna watu leo wanalia na shida haziondoki kwa sababu gani? Wamekosa kuwa na spiritual father wa kuwabeba kwa ajili ya yale mahitaji. Kila utakayemwona njiani analia tabu. Ilianzaje? Ilianza hivi. Je, unaenda kanisani? Naenda kanisani. Niliongea shida zangu lakini sijawahi hata ombewa hata kubebewa maombi. Idadi ya wengi wanaoteseka leo wanateseka kwa sababu wamekosa kuwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa kuwa na nabii ndio maana wanateseka. Lakini laiti kungekuwa na nabii ambaye anaweza akabeba maisha ya mtu akafunga kwa ajili yako, si anaondolewa tu hayo matatizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo nchi ya leo, dunia ya leo ilivyo. Wapo manabii wengi, lakini wanaobebea watu mizigo ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Wengi utamwelezea shida zako na atakwambia hiyo amini tu itaisha hiyo. Mwingine utamwambia shida zako na kwa bahati mbaya utamke useme ni madhabahu hii, nataka nivunje madhabahu. Atakwambia leta dhabihu namba 7 nikuvunjie madhabahu. Utakapopeleka ile dhabihu anakwambia tuingie kwa mfungo. Anakuingiza mfungo siku 3 kavu, ye mwenyewe afunge. Utakapoenda pale anachukua dhabihu na kukwambia dhabihu ndio hii. Oh, mwanangu ameisha haya. Nenda ukangojee muujiza. Pastor amekula siku 3 hakufunga, wewe umefunga. Naongea kuhusu nabii, asifiwe Yesu. Atapiga sima siku 3, wewe umefunga. Tena ukatoa sadaka na umefunga. Tazama mtu hapo, muulize ulitoa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanateseka leo kwa sababu ya kukosa mtu ambaye atawabeba na maombi. Ukipata mtu anakubeba na maombi, shukuru Mungu. Si wote wanabeba watu na maombi. Wachungaji wa siku hizi si wote wanabeba watu kwa maombi. Asifiwe Yesu. Eti afe njaa kwa sababu ya kukuombea ni wachache tena sana. Wengi hutamka maneno mpaka kikwetu wakasema sindafunga mwisho ndubu ule kuveratu. Husema nishaisikia wakiongea hivyo. Alikwe Yesu. Nishawaifuatwa nikaambiwa nenda ukamwambie Pastor Tony aache kufunga, ataishi akiwa kama mti hivi. Wanadamu wana shida. Ni kweli nimeona wanadamu wana shida, lakini si wote. Asifiwe Yesu. Lakini wenye shida nimewaona kwenye huduma wapo, wana taabu, sema taabu, lakini si wewe. Huyo amekimbia kibeda ameenda, lakini si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kubeba mzigo kwa ajili ya watu ndio huo naongea kuwa na nabii. Idadi ya watu wengi wamekosa nabii, yani mwamuzi wa kiroho katika maishani mwake, ambaye anaweza akamwambia baba, nina jambo fulani, alafu baba akasimama akasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu jambo litaondoka. Ama baba akamwambia siku fulani njoo nitaomba na wewe. Ama baba akamwambia tuamini Mungu pamoja. Ama baba akaenda akafunga macho peke yake akasema Bwana mkumbuke mama fulani. Ni wachache. Na ndio maana shida zimekuwa nyingi. Ndipo hapo huwa nasema ole ya wachungaji walioitwa na Mungu katika mfumo huu, alafu hawaenendi katika mfumo wa kubeba mizigo, lakini dhabihu wanazichukua. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu wanazichukua, lakini kufunga hawafungi.
Idadi ya wengi wanateseka. Nani katika pointi hii ya kuwa na nabii ni kwamba kuna umuhimu mtu uwe na nabii, na unapokuwa na nabii mtambue nabii, na unapomtambua nabii kuwa karibu naye, sumbua nabii. Asifiwe Yesu. Imekupita hiyo, yule ameisikia. Bwana mbariki. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anasimama katika kutatua yale yameshinda wazazi, ndugu na marafiki. Nabii anasimama anayatatua. Mtu kuwa na nabii ni backup ya kiroho tofauti na ile ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nabii anaweza ukawa unaomba wewe, lakini kwa sababu una nabii, wakati ukiomba hata hujamweleza nabii, lakini katika hali ya uvuli uko chini ya nabii, na huyo nabii ako rohoni. Wakati unapofunga na kuomba, huyo nabii ambaye uko chini ya mafuta yake ana uwezo wa kupewa jibu la maombi unayoomba. Nakupa watu wawili. Hezekia aliomba kwa sababu alikuwa amesikia jeshi la Senakeribu ya kwamba wanakuja kupiga kuingia Yerusalemu kuvamia huo mji. Akaomba wakati huo ambapo alikuwa yuko katika mamlaka ya nabii Isaya. Asifiwe Yesu. Sasa akaenda mbele za Mungu, akaanza kumlalamikia Mungu. Isaya hajui, lakini wakati wa utawala huo alikuwa Isaya ni nabii. Mfalme Hezekia anaomba, akaomba Mungu, akaomba Mungu. Katikati ya maombi Isaya akatumana ujumbe kwa Hezekia, akaambiwa kwamba nenda ukamwambia kwamba Mungu amesikia maombi yako na maneno uliyoyatamka Bwana ameyasikia, na kwa ajili ya huyo mfalme wa Senakeribu, kama ni kuingia Yerusalemu, hata uingia huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Nabii akatamka, anaomba yule mtu, lakini kwa sababu ako connection moja na nabii, nabii akafunuliwa. Mnanipata vizuri hapa? Alipwe Yesu. Narejelea tena pointi hii maana ni muhimu. Kuna umuhimu uwe laini moja ya kiroho na nabii, uwe connected na nabii, inakuwa wepesi kuweza kupata jumbe zako tena haraka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akapata ujumbe, akatumana ule ujumbe ya kwamba hataingia huyo mfalme kwenye huo mji. Ikafikia wakati ule mfalme akapanga majeshi yake, wakiwa katika ya usiku huo huo, asubuhi ndio waende. Maandiko yanasema alipita malaika mmoja tu kwenye hiyo kambi yao, walianguka wakafa 185,000 jeshi wakauliwa na malaika mmoja tu kwa kinywa cha nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akalinda mipaka ya mji, jeshi la waovu hawakuweza kuingia. Nabii anaweza, uwepo wake unaweza ukaficha maisha yako, usionje hospitali, ubaki mzima, ule vizuri, uishi vizuri, uvae vizuri, maisha yako yabadilike. Uwepo wa nabii. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Si wote unakutana na wao maisha yako itafunguka, lakini kila mmoja ana nabii wake. Ukikutana na yeye maisha inachange kuanzia siku hiyo hiyo. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Si umekutana na wachungaji wengi, lakini si leo uko tofauti na huko. Ni gani kuna afadhali? Ni hapa ama ni sahihi? Ni sahihi, kwa sababu ulikutana na funguo ya haki. Piga Yesu makofi. Ukichukua ile kufuli ya trisakoli ile ya pale mlangoni tunafunga ile kufuli size ile ile ilivyo, ukichukua vile ilivyo, kuna funguo ngapi? Tatu. Nenda ukanunue nyingine size ile ile na funguo zake tatu. Chukua zote mbili zibane vizuri, alafu chukua funguo ya kufuli ile, fungua kufuli hii itafunguka, lakini zote ziko size moja, lakini funguo nazo ziko size moja, lakini ukiweka kufungua haifunguki kwa sababu ni ya kufuli au. Umepata ufunuo rohoni hapo? Asifiwe Yesu. Sasa wapo watu wanateseka leo, lakini funguo yao ipo. Asifiwe Yesu. Ndipo kufuli inapokuwa imefungwa, ikikutana na funguo ya sawa hufunguka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo, funguo ya sawa inakuwa kama nabii, na kuna manabii wengine ni master key, wanafungua kila funguo, kila kufuli. Halingwe Masihi. Asifiwe Yesu. Hiyo nabii anakuja kwa malengo na kuwa naye maishani ni muhimu. Huwezi shinda mchawi wewe usipokuwa na nabii.
Asifiwe Yesu. Tumeokoka leo, twamuweza shetani kwa sababu ya Yesu peke yake. Lakini pasipo Yesu, hata mimi pastor wako hapa, pasipo Yesu dakika moja simuwezi shetani. Asifiwe Yesu. Lakini twamupiga kwa sababu ya Yesu. Asifiwe Yesu. Twawapiga wanakufa kwa sababu ya nani? Yesu amevaa kiwiliwili chetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo huwezi piga mchawi pasipo Yesu. Na pia ukiwa na nabii una uwezo wachawi waweze kukuogopa kwa sababu ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa yule mtoto mwanamke Mshunami, alipomwendea nabii, nabii aliregesha uhai wa mtoto, kwa sababu alijua mtoto huyu nilimpata kwa nabii. Aliisha akijua niko na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Aliisha akijua niko na nabii, kwa hivyo haya amenipata, hakuna mambo mengine hapa, wacha nimwendee nabii. Yule mama ameshuhudia hapa, alipoambiwa mtoto wake hana damu, amepimwa na daktari hana damu na ana kisunzi, hawezi simama peke yake. Alisema ngoja niende naye akaombewe kanisani, ndio kama ni kwenda hospitali aende hospitali. Nilipomwombea hapa nikaomba nikamaliza, nikamwambia enenda hospitali ukakutane na ripoti ya Mungu aliye hai, enda ukakutane na hiyo ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akaenda naye hospitali, yule mama vizuri akapima. Si umesikia aliambiwa damu hii iko. Nabii anafumbua mafumbo ya wachawi, anavunja magano ya wachawi juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sauli aliua miji mingi kabla aitwe Paulo, na alikuwa akiomba waraka, anaenda anaua na anacheka, maana damu ya Mkristo imemwagika. Lakini kuna mji alitazama kuenda hapo, hakukanyaga akiwa na macho hayo, aliukanyaga akiwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo mji kulikuwa na spiritual father wake, huo mji kulikuwa na nabii. Asifiwe Yesu. Akakamata kwa mipaka. Mtu mmoja tu Anania aliponya Dameski yote, Sauli akupenya hapo. Naongea kuhusu nabii. Anaweza akawa kwa boma lenu, mauti ya kafara kusife watu hapa hapo hivi hivi kwa sababu ya neema ya nabii alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa huendi kwenu mara nyingi, lakini kwa sababu Bwana amekujaza roho wake, maombi yako naomba mjini yanafinika nyumbani choni huko. Bwana Yesu asifiwe. Nina miaka 3 sijakanyaga chooni na ni hapa, lakini usiniigize, uende nyumbani. Asifiwe Yesu. Lakini nimepewa habari nyingi mpaka kuona kwenye ndoto ya kwamba vitu zinaharibika chooni, mpaka kwa boma letu vitu zinaharibika, mpaka mzazi wangu alihama anaishi Kilifi. Yesu asifiwe milele. Asifiwe Yesu. Maana tunaomba huku, bomu zinaanguka huko. Uwepo wa nabii unaweza ukafinika kwa boma hili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakudharau leo, lakini hawajui pale kwa ploti wanalala kwa sababu maombi yako, lakini wanakuona ni wewe madera kupita hivi tu. Waache wakudharau. Siku utakapoondoka kwa hiyo nyumba, wataminywa usiku wote, watakukumbuka. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo wanakupiga mateke wakikuona wewe si mtu, hawajui zile bidii unakuja nazo hapa ndio zinahifadhi mpaka ndugu zako. Hawakupendi ndugu zako, wamekusinya wote mpaka kibali huna. Usivunjike moyo, watakuja onyeshwa umuhimu wako pale tunaenda tu. Asifiwe Yesu. Pale tunaenda watakuja ona umuhimu wako hapo mahali. Halipo Yesu. Nilikuwa kwa plot, na rejelea ushuhuda huu ndio niende point ya mwisho. Nilikuwa kwa ploti fulani hapa Mtwapa, na nilipokuwa naishi pale maisha akawa hayawi, haviwi na haviwi kweli. Ikawa kila siku mchana na usiku milio ndo hiyo inayolia tu, oh, hiyo tu. Nikimaliza mulio huo naweka biti, biti inaimba tu. Mahali pale pakawa vizuri, mwenye nyumba alikuwa anaishi hapo, ikawa ni amani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaja nikazushiwa vita pale baada ya kuombea mtu mmoja hapo. Nilipomwombea yule mtu mmoja, basi mwenye nyumba akaanza kunileta juu, kumbe unaombea watu hapo, basi utaondoka. Akakasirika kweli mpaka mwisho, akaniambia ondoka mpaka mwisho. Wakati huo mama yenu amejifungua yule mtoto wangu wa pili, aliwahi nizimia stima na nimelipa stima, akaniambia tafuta nyumba uondoke.
Nami nikakasirika, nikamwambia vile umenizimia stima na nimewahi na nimelipa juzi na nina mtoto mchanga na umenizimia stima, hivyo ndio nyota maisha yangu mizima. Bwana Yesu asifiwe. Kamtupa bomu vizuri, alafu nikaondoka, katafuta nyumba. Ili nigharimu kuhama saa hiyo hiyo, kutafuta mkopo kuhama. Nilikuwa nimeitwa na Mungu tayari, nilikuwa mchungaji pale. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoondoka hapo, kazi ikaanza. Hata wiki 2 hazikuisha, wakaanza kupigana mieleka, mtu na bwanake, makofi, magonjwa. Kuna mshirika wangu mmoja anaishi hapo hapo, haya naongea ni shahidi, mama yake Monica. Ni kweli ama ni uongo mambo haya? Bwana Yesu asifiwe. Wakapigana magonjwa akaanza, hali ndio sizo sizo, tabu mpaka leo. Lakini katika wakati huo kulikuwa kuko vizuri. Ndio maana nimesema kuna watu wanakudharau mpaka leo, akikuona na kutazama juu mpaka chini, anakusonya uende wapi wale, lakini hajui uwepo wako unamfanya aishi. Asifiwe Yesu. Hajui uwepo wako unamfanya yeye aishi. Wanakulaumu na lawama zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe wewe unabii kwao. Wanakusonya, lakini kama kuna mauti imepangwa, wafunuliwa wewe, kwa sababu umepangwa kuwa nabii kwa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hakuna kitu kwenu cha mauti kinataka kabla kitendeke, unafunuliwa, ujue unabii kwenye hilo boma. Bwana Yesu asifiwe. Ujue unabii kwenye hilo boma. Ikiwa kama kuna low season inakuja kazini kwenu, unafunuliwa kabla ije, wewe ni nabii kwenye hiyo kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yaliwahi nitendekea siku moja hapa kwa kampuni hapa. Nikaonyeshwa watu wa hiyo kampuni wanatafuta kazi, kampuni za huko za EPZ, wameshika bahasha wakitafuta kazi. Nikaenda nikaelezea viongozi wenzangu, nikaambia nimeonyeshwa watu hapa hawako kazini, wanatafuta kazi kule nje, kuna kuja low season. Wakati huo nilikuwa nimebandikwa majina vizuri sana. Nikaambiwa wewe nawe Mungu aongee na wengine, basi aongee na wewe. Nikanyamaza, nikaondoka. Kumbe Bwana amenifanya kuwa nabii kwenye hiyo kampuni. Nikanyamaza, nikatulia. Kukawa na mwingine hapo ambaye alikuwa amekuja juzi juzi, huyo ndo akawa anaitwa mtumishi wa Mungu. Mpaka Wahindi wanasema huyu ndio mtumishi wa Mungu. Mpaka mimi nikiongea kitu naomba nyamaza mshe mara hiyo hiyo. Na nyamaza tu. Anaomba pastor ongea, anaongea yeye. Nilikosa kibali wakati huo. Lakini katika kukosa kibali ujumbe nikawa nimeufikisha. Ikafikia siku kweli 2019 Corona ikaja ikaning'inia ikaenda, corona ikaenda ikaning'inia ikaning'inia, ikaathiri kampuni nyingi. Hiyo kampuni haikufungwa, lakini mwishowe ilipokanyaga Egypt hiyo corona, nao walikuwa wanachukua zile glucose Egypt, kule ikafungwa kule baada kule hakuwezi kuja mizigo huku. Low season ikaanza kupenya pale kwenye kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakapewa notice ya kwamba mtalala mpaka mtakapoitwa. Watu hawakupata ufahamu, watu wakalala. Tulilala miezi 2. Tuliporudi ule mwezi mwingine wa tatu, ikawa ile glucose imekuja, tukawa tunaambiwa tuanze kazi. Tulipoanza kazi, stima zikaenda hapo kwenye transformer kukaleta shida, mpaka watu wa Kenya Power waje waweze kutengeneza. Wako na UPS pale, wakaona watatumia UPS badala ya stima, wakatumia UPS. Walipotumia UPS, kabla waanze laini, UPS zikabasti zote. Asifiwe Yesu. Kazi haijaanza, watu wameripoti, lakini UPS ikabasti. Wakaamua natumia generator, generator ikaharibika. Ndipo hapo akasema tena yule Pastor Tony, walikuwa wamenibandika jina, sitaki niliseme. Akasema tena aliongea. Asifiwe Yesu. Wakasema tena aliongea. Wakati huo imekuwa hivyo, wakawa tumeambiwa turudi tena nyumbani mpaka yale mambo ya UPS atakapotengenezwa generator na Kenya Power. Ndipo sasa wakaanza kusema unakumbuka yule Tony aliongea kitu fulani wakati ule. Ndipo hapo akasema ah, ni kweli ninakumbuka, ni kweli ninakumbuka, ni kweli. Yuko wapi? Muiteni angalau tuanze kuomba mambo haya. Mtu wa UPS anatengeneza hapo, lakini imebust mpaka jamaa alitoka na kwenye kioo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo nikaitwa Wahindi wamesimama hapo wa production wawili na huko wale viongozi wenzangu. Sasa wakaanza kusema, "Pastor, wewe unakumbuka siku moja uliongea mambo fulani na sasa angalia. Glucose iko, UPS zimebasi, generator, transformer kumekuwa na shida. Kumbuka wewe ndio ulionyeshwa mambo haya." Nikanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo nikawaambia kwamba ni sawa, tufunge macho tuombe. Nikaomba pale. Nilipoomba katikati ya maombi, sauti kanambia nitamke ya kwamba kesho saa 6 laini zitaanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza maombi nikamwambia kesho saa 6 mchana laini zitaanza, ile shift ya saa 8 iingie kazini. Hawakusema kitu, akanyamaza maana unabii umetimia. Ilipofika kesho saa 5, yule mtu ambaye alikuwa ameletwa kutoka Nairobi atengeneze UPS alikuwa amekesha pale. Ilipofika asubuhi saa 4 akafaulu, UPS zikawa zinawaka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa watu wa saa 8 waingie kazini, shift itaanza. Ndipo hapo akaanza kusema kweli wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kuwa na nabii katika maisha si rahisi kumtambua, unaweza ukamdharau, maana siku zote naruka direct kwenye maisha ya nabii, maana siku zote maisha ya nabii huwa kipaumbele, ana maisha magumu kuliko wengine, vita vyake ni vikali kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye vitu za thamani za kimbingu ndani yake kwa familia yenu huongoza kuteseka. Naomba upate pointi hiyo. Usimkatae yule kwa familia yenu ambaye anateseka. Huyo ndio chombo kuliko wewe ambaye uteseki. Asifiwe Yesu. Maana mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Unapomwona mtu ana tabu, hazipo bure zile tabu ndani yake. Kuna kitu kilionekana ndani yake ndio ambacho kimetafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya nabii sio rahisi. Anajua siri ambazo wengine hawajui. Maisha ya nabii ni sawa na mtu mwenye macho ya rohoni, anaona vitu wewe hujui. Anaweza kukwambia ninaona kitu fulani hapo, na wewe ukasema ah, wewe nawe, lakini kunavyo anavyoona. Ndivyo nabii alivyo, anaona mbele yako. Sasa anapoamua mbele yako ni aidha ushike ufanikiwe ama usishike uyaonee kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wanakuja kwa malengo, na mchawi na shetani naye huhakikisha atakufumba macho usione nabii, lakini Bwana akufungue macho leo uone nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine uko nao ni ndugu zako, lakini waone. Mungu akupe uwezo uwaone. Kuna watu wamepotoshwa leo kwa sababu hawaoni yule anayeongoza ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alitaka kujua. Yesu alikuwa mwepesi wa uwazi tu vizuri. Akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Watu hunena kule nje kuwa mimi ni nani? Akajibiwa akaambiwa, wanasema kwamba wewe ni nabii, wewe ni Yeremia. Akatoka kule nje akaja kwa hao ambao uko nao mpaka nakula na wao. Na nyinyi je, mwanena mwana wa Adamu ni nani? Wakabashiri wengine wakakosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Simoni Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishiye na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa uwezo wa kumjua. Naye Yesu akasema, heri wewe Simoni Bar-yona, sio mwili na damu zilizokufunulia haya, bali ni Mungu wa mbinguni. Kuna watu makanisani leo wanaishi kwa tabu kwa sababu anayewaongoza. Ndio maana Yesu akasema kipofu hawezi ongoza kipofu. Asifiwe Yesu. Hawezi ongoza kipofu, watawatumbukiza kwa shimo nyote tu vile mlivyo. Sasa ni ole wa mtu kutambua nabii na kuwa na nabii kwa maisha yake. Ukifuata mtoto ambaye babake ni polisi, umutishie leo, atakwambia neno moja tu tena la kujivunia. Atakwambia unanichezea wewe, nenda kusema na babangu, utapigwa bunduki wewe. Asifiwe Yesu. Kwa sababu gani? Anajua unanichezea mimi, lakini aliye nyuma yangu huyo ana bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Maana anajua kilichombeba ni nini. Asifiwe Yesu. Tambua nabii, kuwa na nabii katika maishani mwako, connect nabii katika maishani mwako, maisha yako yafunguliwe na kuamuliwa. Maisha ya siku hizi ni sharti nabii aingie, maana ulimwengu wa giza umekuja kwa kasi zaidi na umeingia kwa makanisa, Leo hii makanisa ya kiroho yanazimwa one by one, yanazimwa one by one, kwa sababu haitakikani yafichue siri zilizo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Ni muhimu utambue nabii. Kabla ufanye jambo, anza kuchunguza vizuri hilo jambo la namna gani. Usisikize maneno ya watu ikakutatiza. Tambua mwenyewe na macho yako ni nani huyu. Asifiwe Yesu. Tambua mwenyewe ni nani huyu. Asifiwe Yesu. Kwanza leo Yesu Mfalme,
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe mwamuzi wa yote, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe mfalme wa amani, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu wangu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, nitabaki na wewe, ni wewe Yesu wangu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe ngao yangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe komanda wa vita, ni wewe Yesu wangu, oh,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
komanda Bwana Yesu, komanda, komanda wa vita,
komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita,
komanda Yesu wangu, komanda, komanda Baba,
komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita,
komanda Bwana Yesu, komanda, komanda wa vita,
komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
hey, Hebu enda mbele za Mungu tu, mwambie Bwana, nipe neema na uwezo wa kutambua, nipe neema na uwezo wa kutambua, ili niweze kujua kujiliwa kwangu, maana kumekuwa kama mafumbo. Wakati wa kujiliwa kwangu unakosa kutambua. Mwambie Bwana, nipe neema na uwezo wa kupata kuona na kutambua, nipe nguvu, nipe imani katika maisha, ili niweze kuchuchumia katika neema yako, kutambua mafumbo ya matembezi yako Mungu unayotembea katika maishani mwa mtu. Mungu hutembea kwa mafumbo, alitembea kwa nyakati za Ibrahimu kutambua kwamba ni malaika, ili mgharimu uwezo wa Mungu kuwa juu yake, ndivyo akatambua hawa ni malaika wa Mungu, akatambua hawa si wanadamu wa kawaida, akatambua hawa si watu wa dunia hii, akaweza kuwahifadhi. Bwana akawa mwema, akamtendea. Mungu hakumficha chochote. Mwambie Bwana, nipe uwezo wa kimbingu ili niweze kutambua. Mwambie Bwana, huisha moyo wangu ili nisiweze kuenenda katika anga za wanadamu na maneno yao, bali nienende katika utambuzi wa Roho wako Mtakatifu, nipate kufahamu fumbo ya wakati wa kujiliwa kwako, upate kutambua fumbo la kujiliwa kwako. Yanakuja kama mafumbo, inagharimu Mungu na neema yake kuweza kutambua. Yanakuja kama mafumbo kwa matendo na katika wazi wazi, ili mwanadamu kuweza kutambua. Kunao watu wameshawahi kupitwa, lakini Mungu ni wa neema. Mwambie Bwana, nipe uwezo, nipe neema na nipe imani. Yeye huwaficha hata wafalme, yeye huwafungulia watu wakapata kuona, yeye huwapa watu uwezo, yeye huwapa watu neema ya kutambua, nao wakapokea yaliyo ya Mungu aliye hai. Asante Mfalme mwenye enzi na mamlaka, Utukufu wako na uweza wako, mfalme wa falme, hakuna kulinganishwa na wewe, na wala hatawahi kuwepo kulinganishwa na wewe. Tupe uwezo wako wa kibingu, tupe ufahamu wako wa kipekee, ili tutembee kwa matendo yako yaliyo mafumbo katika ufumbuzi wa Roho wako Mtakatifu. Maana wewe ni Mungu mwaminifu katika ufumbo utembea, na ulitupa Roho aweze kutufunulia yote kwa ajili ya utukufu na uwezo wa jina lako. Asante Roho wa Mungu uliye hai, pokea utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu unayetupenda, posa unatufunza kutambua na kuwa na nabii katika maisha. Mwenyezi Mungu, tuongoze kwa neema yako, kwa kinywa chako tutaenenda na kuyatimiza yote kwa ajili ya ufalme na utukufu wa jina lako. Asante Roho wa Mungu uliye hai, pokea utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu mwenyezi uliye juu, sawa sawa na mapenzi yako Mfalme. Kwa jina la Yesu aliye hai, Mfalme, tunaomba na kusadiki. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Asifiwe Yesu. Unaweza ukaketi, tuende vipindi vingine tumalize kwa sababu ya wakati. Ni muhimu pia kila